Uwe mwanamichezo mwenzangu, habari za wakati uwe mtazamaji wa Shujaa Media, kama ilivyo kawaida yetu sisi kuletea taarifa zote za kimichezo pamoja za kiburudani. Basi mimi ninachokuomba hivi sasa uitege sikio lako kwa umakini ili uweze kujua nini kinaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na klabu ya Young Africans. Na ni kama mara yako ya kwanza, basi mimi niendelee kukumbusha tu kwa usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na za kiburudani. E bana, hapo jana nilikueleza kuhusiana na issue ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki, ambaye kwa taarifa zilizokuwepo ni ya kuwa aliweza kumaliza mkataba pamoja na klabu hiyo Young Africans na Engineer Hersi Saidi akiwa kule nchini Afrika Kusini kwa kujiandaa na michuano ya Toyota Cup. Yeye pamoja na kikosi chake hicho cha Wanajangwani aliweza kuulizwa maswali pamoja na waandishi wa habari kuhusiana na issue ya klabu hiyo Young Africans pamoja na kiungo wao Stephane Aziz Ki, na kusema ya kuwa kuna asilimia 60 tu za kumbakiza kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki na asilimia 40 ni za kuweza kuondoka kwa Stephane Aziz Ki. Sasa hapa saizi naomba utege sikio lako kwa umakini, taarifa mpya ambayo iliyotoka hivi sasa kuhusiana na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki pamoja na wanajangwani hao. Baada ya maneno mengi sana kuhusiana na kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki pamoja na wanajangwani, leo taarifa rasmi za kutoka kuwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ataendelea kusalia katika kikosi cha wanajangwani. Hivyo basi, kwa taarifa ambayo imetoka haijajulikanika kuwa kiungo mshambuliaji amesaini mkataba wa miaka mingapi, lakini kwa taarifa za chinchina za ndani zaidi ni ya kuwa kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ameweza kusaini mkataba wa miaka 2 pamoja na kikosi hicho cha wanajangwani. Na mpaka dakika hapa ninavyoongea ya kuwa tayari kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ameshaweza kuwasili kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Toyota Cup ambayo itakaweza kuwakutanisha Profesa Nasreddine Nabi pamoja na Master Miguel Gamondi. E bana, hicho ndicho ambacho tulichonacho hivi sasa na stori kubwa ambayo shika headline katika mitandao ya kijamii, na kama nilivyokuahidi ya kuwa chochote kinachoendelea kati ya kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki pamoja na Jangwani kujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Nilichofanya mimi hivi sasa ni kuwajibika na ahadi yangu ambayo nilikuahidi wewe mwanamichezo mwenzangu, na ahadi yangu ambayo nilikuahidi wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Lakini endelee kukumbusha tu ya kuwa kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani zitakujia hapa punde. Kikubwa tu ya wewe usiache kusubscribe hapa ndani ya Shujaa Media.